Karibu tena mpenzi mtazamaji wa channel yako pendwa Nia ni Maarifa. Katika makala leo tunawaletea simulizi inayomhusu malaya aliyefanya mapenzi na wateja takriban 500,000 wakiwemo marais wanne. Ninayekuletea makala hii ya leo ni mimi Arthur Daima, na pia napatikana katika Instagram kwa jina la Arthur Daima. Beatrice Thompson maarufu kama Dola Tatu. Huyu ni kahaba wa Marekani aliyestaafu mwenye umri wa miaka 76 ambaye inaaminika kuwa ameshatembea na zaidi ya wateja 500,000 wakiwemo marais wanne wa Marekani katika kipindi cha miaka 54. Miss Thompson ambaye alipewa jina la utani la Dola Tatu, jina ambalo lilitokana na kiasi cha gharama ya huduma ya blowjob au kumchua mtu aliyokuwa anatoza. Miss Thompson anasema kwamba lilikuwa ni lengo lake la muda mrefu kujiwekea rekodi hiyo, kwani anaamini yeye ni chanzo cha furaha kwa wengi. Miss Thompson anasema kustafu kwake katika umri huo wa miaka 76 kulisababishwa na dhamira hiyo, ingawa hapo nyuma angeweza kustaafu kabla ya kufikisha umri huo. Kwa maneno yake mwenyewe alisema, nilipokuwa mdogo niliweza kutosheleza wanaume 50 hadi 100 kwa siku. Nilijiwekea malengo kwamba ningefikisha nusu milioni kabla ya kustaafu kwangu. Shughuli hii ya kuuza mwili huku nikiwafurahisha wahitaji. Lakini baadaye nilipungua umaarufu kutokana na ushindani, na hivyo ilichukua miaka michache ya ziada kufika huko. Maajabu zaidi ni kwamba muungano wa wafanyakazi wa ngono wa mjini Nevada nchini Marekani ulimtaja Miss Thompson kama mfanyakazi wa ngono bora wa mwaka mara 17 kati ya mwaka 1969 na mwaka 1992, na pia kuheshimu mchango wake katika taaluma hiyo na kumpa tuzo ya mafanikio ya maisha ya mwaka 2011. Alifichua zaidi kuwa anakusudia kuwasiliana na shirika la rekodi za dunia la Guinness Records ili kupata tuzo na utambuzi wa mafanikio yake hayo makubwa. Ili kuliweka hili sawa, Miss Thompson ana nyaraka kadhaa zenye kuthibitisha madai yake, madai ya kwamba ameshalala na wanaume takriban 500,000, ikiwa ni pamoja na rekodi za mwajiri, rekodi za kodi na hata zaidi ya mapitio 10,000 ya wateja ambao amekuwa akihifadhi kwa muda mrefu sasa. Hapa inamaanisha kwamba kila alipokuwa akifanya mapenzi au kulala na mtu, basi mwanamama huyu alikuwa akiweka rekodi zake, ambapo aidha aliandika jina la mtu au alama ya muhusika ili asichanganye mahesabu yake. Na tena kama mteja huyo alijirudia, basi hakudiriki kumwandika mara mbili. Miss Beatrice anasema kwamba mteja wake wa mwisho alikuwa mwanaume mwenye umri wa miaka 34 kutoka katika mji wa Hamburg nchini Ujerumani, ambaye anasema alifunga safari ya maili 5400 mahususi kwa ajili ya kufanya mapenzi na mwanamama Beatrice. Kwa tusiofahamu, jimbo la Nevada nchini Marekani ni jimbo ambalo kisheria linaitambua kazi ya ukahaba kama ni kazi nyingine zenye kuweza muingizia kipato muhusika, na anatakiwa kulipa kodi kama walipavyo wafanyakazi wengine ili kukuza pato la taifa. Cha kufurahisha zaidi ni kwamba katika wateja wake hawa 500,000 kuna wanasiasa wakubwa, wafanyabiashara wakubwa, viongozi wa dini na watu wa kawaida zaidi. Na katika wanasiasa kuna viongozi wa nchi wanne ambao kwa nyakati tofauti wamekuwa ni wateja ambao ameshawahi kuwahudumia, ingawa Miss Thompson hakuweka bayana majina ya marais hao.